Ayo, ayo, mambo vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa. That's why umeamua kuclick video hii na kufungua ili ufahamu nini kinachoendelea kati ya hawa wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Nazungumzia Bongo Flava wote wawili, mmoja anaitwa Feruzi, mwingine anaitwa Chino Kidd. Of course kitu ambacho natakiwa kufahamu bwana, msanii Feruzi ameamua kumburuza mahakamani Chino Kidd, na kitu kikubwa ambacho kinahusisha hawa wawili kuburuzana mahakamani ni kuhusiana na wimbo mmoja wa Feruzi ambao pia Feruzi amewahi kuutoa back in the days huko. Sasa msanii Feruzi yeye amemburuza mahakamani Chino Kidd na akihitaji kulipwa fidia ya shilingi milioni 100 za Kitanzania kutoka kwa Chino Kidd, na hii ni baada ya Chino Wanaman Chino Kidd kutumia melody ya wimbo au ya mistari ya ngoma ya Feruzi ambayo pia ameitoa zamani, ambayo pia inaondoka kwa jina la Wema Wangu Umeniponza. So Chino Kidd alitumia melody ya wimbo wa Feruzi wa Wema Wangu Umeniponza kwenye wimbo ambao pia Chino Kidd aliubless jina la Binadamu, ambao pia melody hiyo ambayo Feruzi aliwahi kuitumia kwenye wimbo wake wa zamani huko wa Wema Wangu Umeniponza. So Chino Kidd akajaribu kama kurudia fulani hivi pale melody. And unachotakiwa kufahamu bwana, yeye Chino Kidd ameweza kufunguka kuwa alimtafuta Feruzi kabla ya kutoa wimbo huo, lakini pia akamwelezea au akamwelekeza, bana brother, mimi nataka kutoa hii hapa ngoma, kuna melody nimeitumia hapo kwenye wimbo wako, sijui kama unanipa maua yako au unanipa zile blessings mi niweze kuachia. Umeona? Sasa baada ya hapo Feruzi yeye akamwambia asijali, yeye amefurahi, so inabidi tu auachie, haina shida. Yani hiyo kuna pisi fulani hivi hapo katikati, so awe na amani kabisa. So yeye Chino Kidd anaruhusiwa kuutoa. Lakini baada ya hapo bwana, ikaonekana kama vile Feruzi akaona mbona kama dogo magorofa ni ya kutosha, magari ni ya kutosha. Labda ameyapata kutokana na hiyo ngoma yangu, umeona, ambayo pia ameiba, amechukua melody ya ngoma yangu hii ambayo pia nimewahi kuitoa zamani. Akaona sio kesi, mimi nakuburuza mahakamani na inachotakiwa unilipe fidia ya shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kutumia melody yangu, umeona. So ikawa kama vile dogo fulani hivi amezingua. Lakini Chino Kidd yeye alithibitisha kwamba hii issue bwana, awali kabla ya hii ngoma ya Binadamu haijatoka, Chino Kidd yeye alimfuata Feruzi na kumwambia bwana, ili kuomba baraka, na baraka zikatolewa kwa Feruzi. Lakini baadaye Feruzi akaona sio kesi, mimi nakugeuka na mambo kama hizo, umeona. Sasa baada ya hapo nadhani tutegemee itakapofika tarehe 2 Oktoba 2024 kesi hii ndipo itasikilizwa na kuamuliwa nini ambacho kitachukuliwa, au je, Feruzi atachukua huo mkwanja wa takriban milioni 100 za Kitanzania ambazo ameomba kama fidia kutoka kwa Chino Kidd kuiba melody ya wimbo wake. Ngoja tusubiri tuone nini kitakuja kutokea. This is Kiswahili TV, naitwa Morning Surf, Mr. Code 133. Endelea kunifuatilia kwenye peji yangu mbalimbali au peji zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, natumia morning surf_tz. So ukidondoka kule, don't forget to kunifollow mimi and then takufollow back, tutaendelea kuishi poa kabisa, si ndio? Endelea kusubscribe YouTube channel ya Kiswahili TV. I'm out.